Wakenya wamenikubali. Unajua ile kuungana nchi nzima, kukubaliana kwenda kwamba tunaenda kuripoti akaunti ya huyu mtu ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia sana, kwa sababu wameacha kazi zao, wameacha kila kitu walichokuwa wanafanya. It means inaonekana Wakenya hawana kazi. Sasa inatakiwa niwape kazi za kufanya, umeelewa? Hawana kazi, na ndio maana wameamua kukubaliana nchi nzima, vijana wasiokuwa na kazi waingie TikTok, wasearch jina langu, waende wakaripoti kwamba huyu tunataka tumfungie akaunti. Ile ni app.
TikTok.
Wamenifungia akaunti TikTok
Au baada ya kusema anataka kununua vijana wa Kenya.
na nitawanunua kweli, kwa sababu ndio kwanza nimeanza kushika tu akili zao mpaka wakaanza kupelekana kwamba twende tukaripoti. Ni moja kati ya kitu kikubwa. Unajua, ukiwa na kitu ndio watu wanakaa kukujaji na kukuzungumzia na kupanga vitu kuhusu wewe, lakini ukiwa huna chochote, mfano mtu asiyekuwa na adui ni mpumbavu, mtu asiyezungumziwa na watu wowote ni mjinga, mtu ambaye hachukiwi na watu naweza nikasema ni takataka ambayo haijawahi kuwepo. Ina maana wewe huna impact yoyote kwa jamii. Ukiona unazungumziwa, watu wanakuchukia, watu wanakuona kama wewe hufai, watu wakikuona wanachukia, jua kabisa una kitu. Na watu hawachukii. Wewe ushamuona mtu anamchukia chizi? Wewe hapo ulipo ushamchukua chizi? Yaani chizi umeenda unamchukia kabisa, eti mimi yule chizi na mind kinoma noma, kichana ukota makopo. Ushamuona? Watu wanachukia watu wenye kitu. Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, wapi? Wakenya wanachotuzidi, Wakenya wanachotuzidi ni umoja. Wakenya wana umoja kinoma. Watanzania tuna umoja wa kipumbavu, ule umoja ambao tunaungana kwa ajili ya kumshusha mtu. Umeelewa vizuri? Na hata hiyo Kenya na wao kwenye huo umoja wao ni wapumbavu. Wao wanachowaza ni kwenda kumripoti mtu kwenye akaunti ya TikTok wafungiwe. Basi ndo furaha yao, ndo ushindi wanaopata. Hawana ushindi mwingine kwenye maisha. Hawajawahi kuungana kwenda kwa kituo cha watoto yatima kwamba tunaungana Kenya nzima, tunachanga kwenye vituo vya watoto yatima, tunavipelekea unga, tunavipelekea chumvi, tunapeleka sabuni. Wao wanachopanga ni kukaa kumtukana rais wao, kutukana viongozi wao, upumbavu tu. Yaani wao wanachowaza ni kukosoa serikali, kukosoa jamii, kukosoa vitu ambavyo